Yuboxtv.
Naam, mtazamaji wa Yuboxtv na kusalimu kutoka popote ulipo. Jina langu ni Tryphon Lamek. Mita chache kutoka hapa niliposimama, nyuma yangu ni dimba la Mkapa Stadium, sehemu pekee ambayo siku ya kesho Simba Sports Club atamkaribisha mgeni wake Yanga katika mwendelezo wa NBC Premier League. Ikumbukwe tu timu zote hizi mbili zimekwisha kucheza michezo 7. Yanga ametoa suluhu mechi moja na zingine zote zilizosalia ameshinda, lakini Simba ametoa suluhu 2 na game zote zilizobakia ameshinda. Nani ni nani? Tutajua kesho. Watu zaidi ya 60,000 watamiminika katika uwanja huu wenye hadhi ya kimataifa toka kupata uhuru. Heri Sasi atakaimu mamlaka ya Pilato, yeye atatoa hukumu nani anastahili kuwa bingwa na nani hatostahili kuwa bingwa. Yote haya ni katika dimba la Mkapa hapo kesho tarehe 11 mwezi wa 12 mwaka huu. Sports Gazebo tumepata wasaa wa kushuhudia shamra shamra pembezoni mwa uwanja huu, lakini pia tumepata nafasi ya kuzungumza na wadau wa soka, wapenzi wa burudani na hususan dabi, Kariakoo Derby. Wao wana maoni gani kuelekea mtanange wa siku ya kesho, lakini pia wamejiandaaje kushuhudia flavor na burudani kutoka katika miamba hii ya soka Tanzania bara na visiwani. Tryphon Lamek na hoza wako, endelea kuwa na mimi. Uko vizuri?
Fresh babu, kama kawa yani bana.
Show kali.
Nga nga.
Nga ngashtuka nga.
Nga nga bana babu, nga nga tumekaza. Ile ile babu.
We timu gani mwanangu?
Mi Yanga.
We mwananchi.
Mi mwananchi babu.
Show kali.
Bana babu. Ah, mtoto atumwe dukani. Ndio hivyo nakwambia.
Oya, umekata tiketi lakini uhakika VIP au mzunguko?
Tayari. Babu ninayo. Ah, babu VIP. Ah, babu kwani hujiamini?
Wananchi hao.
Wananchi sasa hivi mdhamini.
Neno moja kwa wananchi wenzako.
Yaani nasema hivi, kesho tujadili tuna jambo letu. Na sasa hivi tunasema hivi. Tunasema hivi. Mayele na jambo lake.
Mayele kama Mayele.
Tunaenda kwa Soda ya Bemba Juma Shabani kule nyuma. Ule mtoto mbaya sana duniani. Bala. Tunaenda kwa mzee wa kazi chafu Bangala. Yaani yule mtoto yule hata kama ulete Madrid pale hawapiti. Kuna Aucho doctor. Yaani wewe kuja na maradhi yako yote, boma anatibu.
Anatibu.
Anatibu vizuri. Umeona? Yaani pale katikati kuna ukuta wa block.
Ni balaa.
Kuna block juu ya block. Umeona? Alafu kuna Yesu. Huyo Yesu anachagua. Wewe unataka kubatizwa kwa maji gani? Kwa Roho Mtakatifu au kwa maji mengi? Wewe unachagua wewe mwenyewe tu.
Unachagua.
Wewe unachagua ubatizo wako. Ule ndio Yesu.
Kwa Simba kesho watachagua.
Yaani timu na msajili Yesu.
Balaa.
Bwana bro, wewe unasemaje Yesu? Wewe ni hadi Yesu, Jesus Morocco.
Lakini pia nimekusikia unasema swala la muda, hawazingatie muda wa mashabiki au muda.
Nasema hivi. Nasema shabiki, mimi mgeni, kuna mwenyeji, nataka nipokelewe.
Wewe mgeni.
Nisiye kwenye shughuli yako na kata hata mkeko yatandika. Sasa nitakaa wapi? Nitapokelewa na nani?
Brother,
Mimi nataka nikukuta uwanjani na umejipanga, umekula na kuja
tubakize na maneno ya kesho. Hebu niambie unashinda goli ngapi kesho?
Mimi nisikilize, mimi kesho nikwambie ukweli. Blaza, ungekuwa na Mungu nipiga simu. Kuna goli mbili.
Takutafuta.
Nikutajie?
Nitaje nani?
Nikutajie? Mayele anapiga goli moja.
Moja.
Kuna mtu ambaye kumtegemea kwa kushinda dabi, Saido. Kesho nipigie simu.
Brother, ushindi mwema brother.
Mwangu mimi nashabikia Simba Sports Club.
Wewe ni mnyama.
Mimi ni mnyama, mabingwa wa nchi.
Au sio? Wawakilishi wa nchi wenyewe wanajiita hivyo.
Wawakilishi wa nchi wa kimataifa ndio sisi hapa.
Sasa brother, tuache longolongo dimba ila hapa. Kesho unamkaribisha Yanga. Yanga msimu huu ameanza vizuri, yuko vizuri.
Ndio, jambo la kwanza tunatakiwa tukubali kwamba Yanga wako vizuri.
Umejipangaje?
Tuenda kucheza nao dabi kesho siku ya Jumamosi. Kwa hiyo mpira ni mpira. Lolote linaweza likatokea. Yaani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mimi shabiki kama wa Simba, mimi nina imani na timu yangu. Kwa hiyo nina uhakika kwamba si mechi ya kesho tutashinda.
Kesho unampiga ngapi Yanga?
Siwezi nikakwambia kwamba tunawafunga ngapi, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu game tunashinda. Ingawa mechi itakuwa ngumu, lakini mwisho wa picha si ndio tutaibua kidedea.
Bana, brother anasema game ni ngumu lakini Simba watashinda. Bana brother, mimi nakutakia ushindi mwema.
Asante sana.
Kula hii mwanangu.
Poa fresh.
Poa poa, kila la heri. Wewe timu gani brother?
Mimi bwana ni Simba.
Wewe mnyama.
Mnyama mkali.
Kwa kesho unampiga ngapi mwamba?
Kesho mtu analala tatu kavu.
Unalala hapa hapa uwanjani au unarudi maskani?
Yaani ni hapa naenda kuingia kwenye kaba fulani pale. Napoa nasubirishia.
Unapoa. Kwa game kesho mapema tu kwa hapa.
Mapema saa 12 asubuhi. Nakula supu, nakuja kupoa naangalia mtu anachinjwa.
Unawahi. Hii VIP mzunguko.
Hii bwana hii mzunguko na kana wanangu.
Unapoa na wana.
Tuna refresh mind.
Basi fresh mwanangu, ushindi mwema.
Dua nene kaka.
Umejipangaje na mechi ya kesho?
Kesho mechi ya kesho mimi nimejipanga, niko very nice sana.
Uko vizuri? Sasa kesho mnyama anakufa ngapi?
Yaani mnyama kesho anakufa hizi tatu.
3. Nani anafunga?
Yaani anakufunga Mayele, anafunga nani Fesali na Makambo, anaweka ujazo.
Wapi? Anaweka ujazo anawekaje?
Yaani anaweka ujazo, mtoto ya ng'ombe baba ya mtu.
Hatari.
Hatari.
Umekata tiketi lakini.
Ah, mimi tiketi sikati kwa sababu mimi huu uwanja ni wangu kwa Mkapa. Kunaitwa machinjioni.
Machinjioni.
Kama yani Simba aliweza kufungwa na Makilikili, maana kiatu cha Makilikili. Yaani wanamwogopa Makilikili. Kwa hiyo na mimi yani naweza kumchinja vile vile kesho hapo kwa Mkapa.
Kwa umesema kesho anakufa tatu.
Tatu. Alafu ukiangalia kesho Jumamosi ya kwetu.
Naam, kwa tambo hizo natamatisha kipindi chako pendwa cha Sports Gazebo. Nikusii tu wewe mtazamaji wa Yuboxtv, endelea kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube. Tunafahamika kama Yuboxtv. Lakini pia sio mbaya ukiendelea kutufuatilia katika kurasa zetu zote za kijamii. Hapa namaanisha Instagram, Facebook na Twitter. Una nafasi pia ya kutoa maoni yako, uchambuzi wako, tamba kupitia kurasa zetu zote hizo hapo, nasi tutakujibu komenti yako ama tambo zako. Mimi ni Tryphon Lameck na wako mwadilifu. Kesho nitakuwa live hapa dimbani kwa Mkapa kukuletea matukio yote yatakayokuwa yakiendelea hapa. Kumbuka tu kesho ni Kariakoo Derby.
Yuboxtv.